Je, mwanadamu anaweza kusamehe dhambi mwenzie? Je, mwanadamu anaweza kumsamehe dhambi mwenzie? Hili ni swali ambalo wanataka kujua kama wanadamu kwa wanadamu wanaweza kusameheana dhambi. Je, mwanadamu anaweza kumsamehe dhambi mwenzie? Karibu sana watumishi wa Mungu.
Asante sana. Mimi ningependa kusema nijibu kwamba ndio, lakini kabla sijaingia kwenye hiyo uhalisi wa ndio, lazima tuangalie msamaha ya kwanza. Okay, Mungu pekee yake anasamehe dhambi, anasamehe dhambi. Mungu peke yake anasamehe dhambi, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusamehe dhambi. Okay, lakini sisi kama wanadamu hapa tunaweza kufanya vitu ambacho vinasababisha mtu amsamehe mtu. Kwa mfano, lazima nilikuwa nawaza au nilikuwa nawazia kwamba kwenye Biblia sisi kioo chetu ni Biblia, na tunataka kuangalia jinsi Biblia inatufundisha nini kuhusu msamaha kati ya mwanadamu hadi na mwanadamu mwenzake. Tuna story ya mtu ambaye anaitwa Yusufu. Okay? Nataka tuwe wa kweli. Gharama ya kutokusamehe, gharama ambacho mtu anapoanza kuweka udukuduku ndani ya moyo wake kuhusu kutokusamehe. Okay? Picha ya kwanza ambayo ninaweza kuiona kuhusu Yusufu, baba yake alimpenda Yusufu. Ndugu zake Yusufu alikuwa na ndugu 11. Hawa ndugu wakaona wivu. Msamaha linasababisha roho ya wivu litokee ndani ya maisha ya mtu. Umeona? Walipoona jinsi baba akamnunulia suti, shati ambayo ina rangi nyingi, tayari tena wivu. So hiyo roho ambaye likaingia ndani ya hawa ndugu zake mpaka wakaanza kumchukia, mpaka wamefika sehemu ya kuamua kumuua. Na wao walikuwa wanatafuta wakati gani waweze kumkamata na kumuua. Sasa hiki inasababisha roho ya kutokusamehe, inasababisha watu wawe na vidonda vya tumbo, watu wawe na pressure, watu wawe na kansa, watu wawe na magonjwa mbalimbali, kwa sababu hii roho inasababisha vitu vingine vitokee ndani ya mwili. Umeona? Sasa tunapoangalia maisha ya Yakobo, maisha ya Yusufu, angalia jinsi sasa hawa ndugu zake walipoamua, baba yake alipomtuma kwenda kuangalia hali yao, ndugu zao wakaona hapa sasa tumempata. Biblia inasema kwamba wakataka kumuua. Make hasira ina jazba likaingia ndani yao. Huyu ni katoto. Alafu nyumba ni mama ya mama mdogo, mtoto wa mama mdogo. Umeona? Likawa issue ndani yao, likasababisha mafarakano ndani ya ndugu kwa ndugu. Hao watu walikaa pamoja kwa miaka mingi sana, lakini sasa alipoona kwamba baba anakuwa na mpendeleo, roho hiyo ya chuki likaingia. Wakaamua kumuua, wakaona kwamba wakaona kumtupa kwenye nani, kwenye shimo. Okay, wakaamua kumuuza. Sasa roho ya kutokusamehe inasababisha hayo vitu vitokee. Sasa inapotokea ndani ya maisha ya mtu, na mtu kama haioni kwamba hiki lipo ndani yangu, madhara ni mengi sana. Sasa tunapoangalia sasa maisha ya Yusufu, Yusufu alijifunza kitu ambacho mimi naweza kusema kwangu, Yusufu alijifunza roho ya msamaha. Lakini nataka niweke pointi moja kabla sijakwenda kwenye roho ya msamaha. Mtu siku ambayo utakuwa huna roho ya msamaha na una chuki ndani yako, unaanza kumtafuta mganga. Na hawa waganga wanapenda hiki, wanapenda.
Ufalme wa giza inapenda kuraruana. Inapenda kwamba sipendi huyu anajifanya sijui ni haya, anampa dawa ili mharibu. Si huyu anajidai kwamba ni ana kibali na baba, ngoja tumshughulikie. So unashangaa ufalme wa giza unapoiangalia hii roho ya unataka kutoa kisasi, kulipa kisasi, unakwenda kwa mganga ili alipe kisasi kwa ndugu yako. Hii ni kitu ambacho kimesababisha familia nyingi wasio na roho ya msamaha. Kwa sababu mtu tayari tena ukienda kwa mganga sema, niambie unataka kumfanyia nini? Unataka afanye nini? Umeona? Unataka hii ndoa iharibike, sio unataka asipate watoto, sio unakwenda una uhasama ambayo imejengwa linasababisha vitu vingi viharibike ndani ya familia, ndani ya ndugu kwa ndugu. Sasa Yusufu alijifunza msamaha. Mimi naamini pale ambayo walipomuuza alikubali kuwasamehe. Sasa angalia alipoingia kwa Potifa, Potifa mke wake anaambia kwamba huyu amelala na mimi. Alimdanganya. Akatupwa wapi? Gerezani. Yusufu alijifunza roho ya msamaha. Alitupwa, hakufanya kosa. Yuko wapi? Jela. Wengine anaachiwa, yeye bado yuko ndani. Umeona? So lazima tufike sehemu ukishakuwa na roho ya msamaha ndani yako, maana mimi nasema kwamba ni roho ya kukupandisha cheo. Potifa akamtupa ndani, Mungu akamwona hapa hapa, ngoja sasa saa imefika, nimeinua nani? Yusufu. Yusufu akawa waziri mkuu. Sasa hapa nataka nikuonyeshe kwamba sasa angalia kitu ambacho kimetendeka kutoka kwenye shimo mpaka kwa waziri mkuu, tena waziri mkuu ya katika taifa lingine. Unaweza kushangaa haya mambo ambayo yanatendeka. Ukisha kuwa na roho ya msamaha, Mungu anaweza kukuinua popote. Lakini ukishaanza kuwa na kiburi ya kwamba kwa nini mimi siwezi kumsamehe, siwezi, nataka nikwambia utakuwa na magonjwa, utakuwa unafunga mlango wa shetani akupige. Sasa nataka nisome andiko tu ili tukubaliane. Ili tukubaliane. Twende kwenye Mwanzo 50. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 10. Twende tuanze mstari wa 14.
Mwanzo 50 na mstari wa 14.
14.
Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye. Mstari wa 15. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipia maovu yetu tuliyomtendea.
Angalia, mtu yeyote ambaye hajui mambo ya msamaha, haelewi mambo ya msamaha, lazima atakuwa na wazo kila ya kwamba sasa Yusufu anakwenda kunipa kisasi, baba amefariki. Umeona? Wana hiyo kitu ndani yao. Kama huna roho ya msamaha, wewe unafikiri fulani anakwenda kukufanyia kisasi fulani. Endelea.
Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye.
Umeona sasa? Sasa yeye Yusufu, yeye ameshawasamehe huku wakati alikutana nao, alishawasamehe kabla babake hajafika, alishawasamehe. Lakini ile dukuduku ambayo ilikuwepo ndani ya moyo wake, ya hawa ndugu zake, wakawa na wasiwasi.
Umeona? Kwa sababu tayari Yusufu alishajifunza msamaha, akawasamehe wakati aliwatupa kule kwenye shimo, akamsamehe nani huyu Farao, nani Potifa, mke wa Potifa akamsamehe. So alishajifunza neno msamaha. Umeona? Sasa pia wakati wengine wanatoka jela, yeye bado anabaki kule kule jela, akajifunza msamaha. Yule ambaye alimwambia kuhusu kwamba atatoka kwenye jela, akamsahau. Umeona? Sasa roho ya msamaha ni siri kubwa, kwamba lazima tujifunze kusamehe. Kama Yusufu aliweza kumsamehe mke wa Potifa, sisi ni nani kuto kusamehe mwanadamu mwenzako? Kama Yusuf aliweza kusamehe ndugu zake, sisi ni nani kuto kusamehe ndugu zetu? Umeona? Sasa hapa wanatuma mtu ili aende kumwambia, jamani, Yusufu, baba yako alisema nini? Alitoa ahadi kwamba utawasamehe, lakini hakujua kabisa. Hebu soma hiyo andiko tena.
Mstari wa 15. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atachukia, naye atatulipia maovu yetu tuliyotenda. Mstari wa 16. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yao alitoa amri kabla ya kufa kwake.
Angalia neno, baba yako alitoa amri. Umeona amri. Sasa wao hawaamini kwamba Mungu ameshambadilisha moyo wa Yusufu. Hawaamini kwamba Yusufu amewasamehe. Endelea.
Akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye.
Mstari wa 18.
Mstari 18. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama sisi ni watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyekusudia kuwa mema, ili atokee kuokoa taifa kubwa, kama ilivyo leo.
Basi umeona sasa? Sasa Yusufu mwanadamu anaweza aliuliza kwamba mwanadamu anaweza kumsamehe mwanadamu, swali yake.
Ndio, ndio.
Yusufu aliweza kumsamehe, lakini kwa nini aliweza kumsamehe? Kwa sababu Yusufu alielewa kwamba Mungu amemsamehe. Alafu Yusufu alielewa kwamba lile lilikuwa kusudi la Mungu. Umeona? Watu wamtendee hivyo ilikuwa kusudi la Mungu. Umeona? Mungu alipeleka Yusufu wao wamuze ili Yusufu awe kiongozi, ahifadhi sio wao tu, watu wa Israeli. Umeona? Sio wale ndugu tu, wale ndugu 11, bali watu wote ambao walizaa kwenye ukoo wa Yakobo. So msamaha inawezekana. Lazima ujifunze kusamehe. Unaweza kumsamehe ndugu yako kama Yusufu alifanya, akamsamehe, akasema wao, akasamehe familia yake, akasamehe familia ya Potifa, akasamehe watu wote. Umeona? So kusamehe mwanadamu inawezekana.
Asante. Ya, asante sana Mtume, asante sana kwa maelezo yako sahihi kabisa. Mama huyu ameuliza, labda una cha kuongeza pale. Anasema, je, mwanadamu anaweza kumsamehe dhambi mwenzie? Huyu mtu anataka kujua. Karibu sana mama.
Okay, asante sana kwa swali mzuri. Katika maisha ambayo tunaishi leo, watu wengi wana shida ya kutokusamehe. Unaona hasira kubwa, hasira ndio sababisha mtu kuwa na kutokusamehe. Hasira, uchungu, bitterness, anger kwanza, uchungu, na chuki, nachukia mtu na hasira sababisha mtu kutokusamehe wenzio. Hii lipo katika dunia mzima, watu wengi sana ndani ya makanisa, ndani ya familia, mafarakano yote ipo, na watu wanaishi na hii roho ya kutokusamehe. Na kutokusamehe ni madhara kubwa sana, wanaleta madhara kubwa sana Na watu wanakufa mapema kabla wakati wake. Ni hatari kubwa sana. Hii swala amesema, je, mwanadamu anaweza kumsamehe mwanadamu mwingine? Sasa nitakuuliza ndugu yangu ambaye ameuliza swali hii, wewe sio mwanadamu. Kama wewe huwezi kusamehe ndugu yako na ndugu yako pia hawezi kukusamehe wewe, utajisikiaje? Wewe umemkosea, si ndio? Umemkosea na yeye amekasirika. Sasa namna gani utatengeneza uhusiano wako na yeye? Sasa lazima unataka yeye akusamehe, si ndio? Lazima, kwa sababu kama yeye hajakusamehe kwa makosa ambayo ulifanya, wewe utasikia vibaya, hutaishi na amani. Mbona hajanisamehe? Ni kweli nimemkosea, kwa nini hajanisamehe? Hebu fikiria, weka wewe nafasi yako katika mguu ya mtu mwingine huyu, na wewe umemkosea, na kama yeye hajakusamehe wewe utajisikiaje? Utasikia vibaya. Ndio nimekosea, nimeomba msamaha, hajanisamehe. Lazima utakosa raha, hutafurahi. Vile vile sasa, kama wewe huwezi kusamehe makosa ya ndugu yako, yeye pia hatafikiri vile vile. Kwa ndio maana nimekuuliza wewe sasa, hebu weka nafasi yako katika mguu ya huyo ambayo umemkosea. Sio kama wewe uko perfect, kamilifu, hujawahi kukosea. Mwanadamu wote tunakosea, tunakoseana sisi kwa sisi, lakini kuna msamaha ambaye inatoka kutoka Bwana mwenyewe. Katika sala, tukirudi katika sala kabisa, sala ya Bwana kabisa, katika Mathayo 6, ukienda katika sala kabisa imeandikwa, ambayo ni muhimu sana, imeanza jinsi ya kuomba sisi, kwa sababu sisi hatujui jinsi ya kuomba. Ndio maana wanafunzi wakauliza namna gani kuomba. Sasa akafundisha namna ya kuomba, sio kupiga kelele mitaani, sio kusema nimefanya hiki na kile, hapana. Hebu tusome Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9.
Nitasoma Mathayo 6 na mstari wa 9. Basi nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
14.
Hapa ngoja, hapa subiri kwanza. Kabla tunaenda kwa 14 na 15. Hapa kwanza kabisa amesema sisi hatujui kuomba. Kwanza kabisa ndio maana anasema our Father in heaven, Baba yetu aliye mbinguni.
Uliye mbinguni,
Amesema nini?
jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe. Kwa nini? Kwa sababu kweli tunahitaji sana Mungu ndani ya maisha yetu. Yeye ndiye kila kitu, bila yeye hatuwezi. Yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndio ambaye anakaa mahali pa juu. Ameketisha mahali pa juu. Sasa yeye ndiye ni Mungu ambaye wote tunamhitaji. Tutambue yeye ni nani kwanza. Unaona? Yeye ndiye ametupa sisi riziki, bila yeye hatuna chochote. Tunazofanya na nguvu zetu, kazi zetu na kila kitu, lakini hakuna kitu. Ndio maana akasema hivi, ndugu zangu, nataka kusema, je, mwanadamu anaweza kusamehe mwanadamu mwenyewe? Nataka kuuliza wewe ni nani kwanza? Kwanza, je, umetambua Mungu wako ni nani? Sala hii kama ukifuata, ametufundisha vizuri sana. Kwanza yeye ni Mungu, ameitwa Mungu. Mungu ameumba nchi na mbingu na nchi. Mungu ambaye ameumba mwanadamu wote na wanyama wote. Ameumba wewe na mimi. Sasa kama yeye ameumba sisi wote, kwa nini hatuwezi kusameheana? Ndio maana hapa nimesema ukuu ama jinsi ya kuomba kwanza kabisa. Ndio maana hapa katikati ndio aliweka usamehe nini deni zetu, makosa yetu, na sisi jinsi tunasamehe makosa ya wengine. Kwanza wewe mwenyewe unahitaji msamaha kutoka Mungu wako. Unaona? Kwa sababu jinsi umeuliza swali, je, naweza kusamehe ndugu yangu mwanadamu mwingine? Mwanadamu anaweza kusamehe mwanadamu mwingine? Ndio. Kwa sababu mwanadamu, wewe kama mwanadamu mwenyewe unahitaji msamaha kwa makosa ambayo ulifanya.
Usiangalie makosa wengine. Sasa makosa ya kila siku ambayo anafanya, sasa hii makosa tutahesabu namna gani? Hebu tuulizane hapa. Unaona makosa ambayo tunafanya mwanadamu anafanya kila siku. Usiangalie huyu, angalie wewe mwenyewe. Kila siku tunafanya makosa, mawazo. Kumewaza kitu chochote vibaya ni kosa. Ukifikiri kuhusu mtu hata kama hujatamka, ukifikiri huyu ni mbaya, tayari umeshatenda dhambi, umeshafanya makosa mbele ya Mungu. Si ndio? Mawazo, kusema uongo, vitu vidogo vidogo tu, unaficha kitu, vitu vidogo vidogo wewe mwenyewe kila siku. Ndio maana kila siku tunahitaji kuomba msamaha. Ndio maana tumesema kwa nini kila wakati kabla mnaenda kuomba unajitakasa mwenyewe, kuomba Mungu rehema juu yako. Sasa basi, kwa wakati uliuliza mwanadamu anaweza kumsamehe mwanadamu mwingine, sasa wewe kama mwanadamu mwenyewe kwanza unahitaji msamaha kwanza. Ndio maana hapa katika sala amesema nini? Usamee deni zetu, usamee makosa yetu. And then kama sisi
Kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
tunasamehe wadeni wetu.
Wadeni wetu.
Unaona? Sasa ina maana kwanza kabisa wewe mwenyewe unahitaji msamaha kutoka Mungu wako. Ndipo hapo sasa unaomba msamaha kwa ajili ya wale ambao wamekukosea. Yes. Kwa sababu kama husafanya hivyo, na huyu huyu mwanadamu mwingine pia ataomba vile vile kama wewe, si ndio? Sema yeye ataomba Mungu msamehe na pia atamwambia akusamehe wewe ambaye umemkosea. Sasa hapa amefundisha jinsi ya kuomba. Kama hii sala ukifuata hii swali usingekuuliza. Kweli kama ukifuata hii sala, hii swali usingekuuliza. It's okay kwa manufaa ya wengine. Pengine hujajua hii neno. It's okay, ndio maana tuko hapa kwa kusaidia kueleza. Unaona? Sasa basi hii hapa amesema nini? Unisamee mimi kwanza kwa makosa yangu, then nasamee wale wote ambayo wamenikosea. Twende katika mstari wa 14.
Mstari wa 14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana ukiwasamehe, kuna masharti hapo.
mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Aha, unaona kama ukikosea makosa ya mwanadamu mwingine, ndio maana baba yako mwingine atakusamehe makosa yako ambayo ni mwanadamu mwingine. Unaona? Hapo endelee.
15. Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Utasamehe mwanadamu kwa makosa yake.
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amen. Haleluya. Sasa hapo umesema kama wewe umesema nini? Umemsamehe huyu mwanadamu mwingine, Mungu Baba atakusamehe makosa yako. Pasipo kusamehe, Mungu hawezi kusamehe makosa yako. Sasa ni point, ni simple, ni moja kwa moja tu. Kama hujamkosea mwanadamu mwingine, makosa yako hawatasamehewa. Nani atasamehe makosa? Kama wewe uko kamilifu kweli? Huna makosa? Si wewe mkosaji pia? Wewe sio kamilifu. Sasa kwanza kabisa wewe mwenyewe unahitaji msamaha kutoka Mungu wako. Basi msamehe, omba msamaha kwa makosa yako na omba msamaha kwa ajili ya makosa ya ndugu yako. Pasipo kumrelease huyu kutoka moyoni mwako, kuachilia kutoka moyo wako, basi makosa yako Bwana hawezi kwa kukusamehe.
Kumwachilia.
Na kama Bwana hajasamehe makosa yako, kuna madhara. Madhara ya magonjwa, madhara ya kutokujibu maombi yako, madhara ya kutokufanikiwa, madhara ya kukosa kazi, madhara ya kutokuelewana ndani ya nyumba, madhara ya utasa, madhara ya magonjwa, madhara ya kutokufuata faida yoyote katika maisha yako. Unaona? Hii vitu vyote ipo. Unaona? Kutokusamehe ni hatari sana. Huyu mwanadamu umuuliza swali kwa mwanadamu mwenzio, basi mwanadamu kama wewe, wewe kwanza unahitaji msamaha. Ndipo hapa na msamehe ndugu yako. Pasipo kufanya hivyo, makosa yako hatasamehewa.
Asante sana mama, naona mtume.
Mama ameiweka vizuri sana. Mimi tu nataka, amesema kwamba je, mwanadamu anaweza kumsamehe Mwenzie.
Mwenzie au mwanadamu mwenzie.
Sasa huyu sijui hasomi Biblia, sijui haendi kanisani, sijui haendi kusali, kwa sababu ni kitu kikubwa sana.
Hii sala akifuata ni rahisi, lakini kuna kitu ambaye nimeona hapo. Watu wengi wanakariri sala hii kama parrot, wanataja kama parrot.
Very yes.
Parrot ni nini?
Kasuku.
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 Wanafanya nini? Kasuku wanafanya ana repeat kitu ambaye kasuku mwenyewe hajui anaongea nini. Kwa hiyo watu wanakariri hii, wana repeat kama kasuku, kama parrot.
Wanarudia kama kasuku.
Lakini hawamaanishi. Hii ndi shida. Kama ukimaanisha hii sala ni maombi makubwa sana kwa ajili ya maisha yao. Nipo hapa amesema kanisani, sidhani kama hawajafundisha. Nafikiri anaenda kanisani labda amepaki mwili wake pale na kuondoka.
Sini pastor, nataka niseme kitu kikubwa sana leo hii. Silaha kubwa ambayo shetani anaitumia ndani ya maisha ya mwanadamu ni roho ya kutokusamehe. Kwa sababu shetani ni roho, Mungu ni roho. Sawa? Shetani anajua kama mimi nimekusamehe au sijakusamehe. Shetani anajua kama mimi nimemsamehe au sijamsamehe. Sasa mimi najidai kwamba
Nishasamehe, lakini shetani anajua.
nishasamehe. Shetani anajua. Umeona?
Umejifanya tu.
Sasa unapokwenda sasa kwa maombi kwa Mungu Baba, unapomwendea huyu Mungu ili Mungu akujibu maombi yako, shetani naye anapanda juu. Anapopanda juu, shetani anaambia Mungu, huyu hajasamehe fulani. Sasa unafikiri kwa nini sasa watu hawawezi kupata majibu ya maombi yao? Ni kwa sababu ya roho ya kutokusamehe. Umeona? Alafu cha pili, lazima tufike sehemu tukubaliana kwamba Mungu anasema kwamba tusamehe, kuna jinsi ya kusamehe, jinsi ya. Umeona? Watu sasa amini nimsamehe. No, Biblia inasema mwendee. Mwendee. Umeona sasa hapa, oh, mimi Mungu nimesamehe. Biblia inasema kama unataka kumsamehe mtu, nenda kamwambie. Tusome nani? Tusome Marko nani? Tusome nini? Mathayo 18. Okay, Mathayo 18. Twende kwenye mstari wa 15.
Mathayo 18 na mstari wa 15 nitasoma. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo.
Sio kusema nimemsamehe. Nenda. Nenda kwake. Sasa hapa shetani hatakuruhusu uende, ataweka roho ya kiburi. Umeona? Ataweka roho ya kiburi. Ndio maana Yusufu alikuwa anapima moyo wao. Umeona? Alipima moyo wao kwanza. Alipima kujua kama kweli. Alitaka kujua habari za baba yake. Alitaka kujua habari za mdogo wake. Umeona? Alipima mioyo yao. Umeona? Sasa sisi pia tunahitaji kujua kwamba ninawezaje kumsamehe mtu. Kwanza niende nimuone. Kama kweli unajua fulani amekukosea, nenda kamuone. Mwambie mimi kweli hapa naona umefanya nini. Lakini sasa saa nyingine kwa sababu wewe unapoweza kwenda kumwendea unashangaa, kuliko kutengeneza unaharibu zaidi. So shetani ametumia hiki ili kuharibu kanisa, ili Mungu asijibu maombi yetu. Na tumekuwa watu ambao tunapiga kelele kwa Mungu kuliko kutengeneza. Mimi nasema kitu cha kwanza, kabla hujakwenda kuomba, hebu tengeneza. Nenda kwa mtu, mwambie bwana, kweli pale nimeona umenifanyia mimi, naomba unisamehe.
Sasa kama hatutaweza kwenda, utashangaa tutaweka vitu moyoni, mwisho wa siku hatuzungumzi. Mwisho wa siku mtu anaamua kuondoka kanisani, mwisho wa siku mtu anatoroka nyumbani, mwisho wa siku anaacha kazi. Umeona? Kwa sababu viko vitu moyoni. Biblia inasema nenda kamwambie kwanza. Endelea.
Mstari wa
Hiyo umesoma mstari.
Nitasoma mstari wa 16 sasa. La kama hasikii,
Kama akubali.
chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Sasa angalia sasa. Umeona? Wale ndugu zake Yusufu hawakuamini moyoni kwamba Yusufu alifanya nini? Aliwasamehe. Ndio maana walibidi wachukue watu kwenda kumzungumza na nani? Na Yusufu kuomba msamaha. Umeona? Sasa zamani hakuna mtu alijua shida ya Yusufu na ndugu zake. Hakuna mtu. Sasa kwa sababu ilishindikana, wakaamua sasa kwenda nani na watu kuzungumza na nani? Yusufu. Yusufu akalia sana. Akasema, mimi Mungu alinituma kwa ajili ya faida yenu. Nyinyi hamkufanya kosa, Mungu aliniruhusu. Umeona? Hapa anatengeneza amani. Sasa vitu vingine sasa tunaweza kukwazana, tunaweza kuumizana, lakini kuna vitu ambavyo saa nyingine Mungu anaturuhusu. Lakini ni muhimu sana kutengeneza. Wako watu wengi hawajui, wanafikiri kwamba kuacha kanisa au kuacha hiki na kile wametengeneza. No. Endelea sasa pale.
Mstari wa 17. Na asipowasikiliza wao, liambieni kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Maki hapa sasa umemtoa. Umemtoa kabisa kwamba yeye huyu hapa sasa sio ndugu yangu, nimemwacha kwa sababu amekataa ushauri wako, amekataa kusamehe wewe, amekataa ushauri ya kanisa, amekataa kabisa. Sasa hapa unamruhusu. Endelee sasa.
Mstari wa 18. Amini nawaambieni, yeyote mtakayolifunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Sasa hapa ni mapatano. Umeona? Sasa wengi wanatumia hiyo kwenye maombi hawajui. Hapa ni mapatano kuhusu mtu ambayo kama umekubali kumsamehe ndugu yako, unamfungua. Ukimfungua hapa duniani na mbinguni umefanya nini? Umemfungua. Kwa sababu kule mbinguni ukishamfungua moyo kutoka moyoni mwako, shetani akienda kwa Mungu kule mbinguni, Mungu anaona kabisa huyu amemfungua. Alafu lolote
Na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Sasa hapa tunaanza na kufunga. Kama umemfunga mtu moyoni na kule mbinguni amefungwa.
Amefungwa.
So shetani akipanda kule juu, na Mungu anasema wewe huyu amefungwa moyoni mwa mtu. Sasa ukimfungulia na kule mbinguni fanya nini?
Amefungwa.
Kimefunguliwa na Mungu atajibu maombi. Sasa watu sasa hapa nataka niwe wazi, watu wanateseka na saa ingine wanasema ni mapepo. Hakuna mapepo. Saa ingine Mungu, kwa sababu umekataa kumsamehe ndugu yako, Mungu anakupeleka uteseke. Some pale hapa hapa, twende tukasome mstari wa 20 na 30
Na 5.
Twende kwanza mstari wa 34.
Tutasoma mstari wa 34.
33, anza 33.
33. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Mstari wa 34. Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji,
Akawampeleka kwa watesaji. Sasa wewe unashangaa, unateseka tu, unateseka tu, unateseka. Na Mungu, endelea.
hata atakapoilipia deni ile yote.
So kutokusamehe Linasababisha watu wapate mateso na mateso na mateso mpaka deni ilipwe. Sasa kwa nini ukae na hiyo? Unajua hapa usijidanganye, nenda tengeneza na ndugu yako, tengeneza kitu kidogo sana, tengeneza. Jamani, neno nisamehe ni neno kubwa. Tengeneza moyoni mwako, kwa sababu kule mbinguni kama hujatengeneza hapa, kule mbinguni imefungwa. Kama imemfungulia hapa duniani, kule mbinguni liko wazi, na Mungu hawezi, shetani hawezi kuingia pale. Lakini kama kule kimefungwa, Mungu anamwambia shetani, kamtese tu. Mapepo yanakuja, madhambi, magonjwa yanaingia, mapepo wanakuja, wanazuia kila eneo ya maisha yako. So hiyo kuhusu msamaha ni muhimu kumsamehe ndugu yako, ni muhimu. Lipa gharama yote kumsamehe mtu, utashangaa kile ambacho Mungu atafanya.
Ya, niwashukuru sana watumishi wa Mungu. Natumaini kwa kweli swala la msamaha limeelezewa kwa kirefu na kwa mapana na kwa usahihi. Hivyo wewe tunakuasa, wewe unatuangalia na wewe uliuliza swali. Hebu msamaha ni kitu cha msingi sana kwa mwanadamu. Kama Mungu asingetusamehe si leo tungekuwa wapi? Kama tusingesamehewa si tungekuwa wapi? Kwa hiyo watumishi wa Mungu wameelezea kwa undani kabisa.